Kitabu cha nabii Yoeli ni mkusanyiko mfupi wa mashairi ya kinabii yenye nguvu na ya kukanganya. Yoeli ni wa kipekee miongoni mwa manabii kwa sababu chache. Kwanza kabisa, hakuna taarifa ya wazi inayoonyesha kitabu hiki kiliandikwa lini. Kuna uwezekano mkubwa kwamba kiliandikwa katika kipindi cha Ezra Nehemia, baada ya Waisraeli kurudi kutoka uhamishoni, kwa sababu anataja Yerusalemu na hekalu, lakini hakuna wafalme wowote wanaotajwa. Kitu kingine cha kipekee ni kwamba inadhihirika wazi kuwa Yoeli anafahamu vyema vitabu vingine vingi vya maandiko. Anagusia au ananukuu kutoka kwa manabii Isaya, Amosi, Sefania, Nahumu, Obadia, Ezekieli, Malaki, hata kitabu cha Kutoka. Na hiyo inafungamana na sifa ya mwisho ya kipekee ya kitabu hiki, kwamba Yoeli haishutumu Israeli kwa dhambi yoyote maalum. Kama manabii wengine wengi, anatangaza kwamba hukumu ya Mungu inakuja kuikabili dhambi ya Israeli, lakini hasemi kwa nini. Na kuna uwezekano mkubwa kwamba hiyo ni kwa sababu Yoeli anachukulia kwamba kama yeye, wewe pia umesoma vitabu vya manabii na kwa hivyo tayari unajua yote kuhusu uasi wa Israeli. Sasa, kwa pamoja, sifa hizo tatu zinatusaidia kuelewa kitabu hiki kifupi cha kusisimua. Yoeli ni mwandishi wa kitabu cha Biblia ambaye yeye mwenyewe alikuwa amejizamisha katika maandiko ya kibiblia ya hapo awali, na tafakari yake ya maandiko hayo ya awali ilimsaidia kuelewa majanga ya enzi yake, lakini pia ilimpa matumaini kwa siku zijazo. Hebu tuzame ndani, tuone jinsi kitabu hiki kinavyowasilishwa. Katika sura ya kwanza na ya pili, Yoeli anazingatia siku ya Bwana. Hiyo ni mada kuu katika vitabu vya manabii na inaelezea matukio ya hapo awali wakati ambapo Mungu alijitokeza kwa njia yenye nguvu kuwaokoa watu wake au kukabiliana na uovu. Yafikirie yale mapigo katika kitabu cha Kutoka. Lakini katika matukio hayo ya awali, nabii Yoeli aliona ishara za siku za baadaye wakati Mungu atakapokabiliana tena na uovu miongoni mwa watu wake na pia miongoni mwa mataifa na kuleta ukombozi kwa ulimwengu wote. Na hivyo hapa katika sura ya kwanza na ya pili, Yoeli amewasilisha mashairi mawili yanayoenda sambamba yanayoangazia mada hiyo. Kwa hivyo sura ya kwanza inazungumzia siku ya Bwana ya awali. Anaanza kutangaza maafa ya hivi karibuni, akisema kwamba kundi la nzige limeharibu mazao katika nchi ya Israeli. Na maelezo yake kuhusu kundi hilo la nzige yanatukumbusha siku ya Bwana dhidi ya Misri. Kumbuka pigo la 8 kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 10. Isipokuwa wakati huu nzige wanatumwa dhidi ya Israeli. Kwa hivyo Yoeli anatoa wito kwa wazee na makuhani kuwaongoza Waisraeli katika toba na sala, na kisha Yoeli mwenyewe anatubu pamoja na makuhani wote. Sura ya pili inaenda sambamba na sura ya kwanza na ina muundo ule ule wa kishairi na mtiririko ule ule wa mawazo. Yoeli anatangaza siku nyingine ya Bwana, isipokuwa wakati huu ni ya baadaye, si ya awali. Ni maafa yanayokaribia kuja dhidi ya Yerusalemu. Na anaanza kuelezea kile kinachoonekana kama wimbi lingine la nzige, lakini anatumia taswira za kijeshi na za kimbingu. Nzige wanakuwa jeshi la Mungu kama wanajeshi wapanda farasi na wanajeshi wanaotembea, wakiangamiza kila kitu kilicho mbele yao. Jua linatiwa giza na dunia inatetemeka. Na Yoeli anasema, siku ya Bwana ni yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Na kwa mara nyingine tena, Yoeli anatoa wito kwa Waisraeli kuomba na kutubu, na anawaelezea jinsi wanavyotakiwa kufanya hivyo. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, na mumrudie Mungu wenu. Kwa maneno mengine, Yoeli anajua kwamba toba inaweza kuwa tu onyesho unalodhihirisha kwa nje ili kujitoa kwenye majanga, na anasema Mungu hana haja na hilo. Anataka mabadiliko ya kweli, anataka watu wake waache ubinafsi na uovu wao. Kisha Yoeli anasema kwa nini Israeli inapaswa kutubu? Kwa sababu Mungu ni mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira na ni mwingi wa upendo. Ananukuu hapa kutoka katika kitabu cha Kutoka kuhusu jinsi Mungu alivyowasamehe Waisraeli baada ya kutengeneza ndama wa dhahabu. Na kutoka kwenye simulizi hiyo, Yoeli alijifunza kwamba rehema na upendo wa Mungu zina nguvu zaidi kuliko ghadhabu na hukumu yake. Na kwa hivyo, anamuongoza kuhani katika vitendo vya toba na sala, akimwomba Mungu awahurumie watu wake. Kisha mara tu baada ya mashairi hayo mawili, mwelekeo unabadilika na tunapata simulizi fupi kuhusu majibu ya Mungu kwa toba ya Yoeli na Waisraeli. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Kisha Mungu anasema atabatilisha matokeo mabaya ya siku hiyo ya Bwana na kuibadilisha kutoka kuwa siku ya hukumu na kuwa siku ya ukombozi. Kwa hivyo kwanza atawashinda wavamizi walioitishia nchi ya Israeli, ambao huenda ni wale nzige, na atawafukuza na kuwapeleka katika angamizo lao wenyewe. Kisha atairejesha nchi iliyoharibiwa na kuipa uhai tena, akiifanya iwe tele mara nyingine tena. Na hatimaye Mungu anasema ataleta uwepo wake wa kiungu kati ya watu wake. Uwepo wake utakuwa halisia na unaoweza kupatikana na kila mtu. Sasa, hadi kufikia hapa, Mashairi yanasimulia simulizi yenye nguvu inayoonyesha Yoeli akiwaongoza Waisraeli kuona jinsi dhambi yao ilivyowapelekea maafa na hukumu ya Mungu, na kwamba kwa vile Mungu ni mwenye rehema, daima kuna matumaini. Lakini katika matukio hayo yote ya awali, Yoeli anaona taswira ya siku ya Bwana ya baadaye. Na kwa hivyo katika sehemu ya mwisho ya kitabu, Yoeli anaandika mashairi mengine matatu yanayolingana na majibu ya Mungu yenye sehemu tatu, na anasuka pamoja taswira kutoka katika vitabu vingine vya unabii na kuzijumuisha katika maono ya matumaini kwa uumbaji wote. Hivyo kwanza, tumaini la uwepo wa Mungu kati ya watu wake linaelezewa kwa upana kama ahadi kuhusu jinsi siku moja katika siku zijazo, Roho wa Mungu mwenyewe, uwepo wake binafsi, hautalijaza hekalu tu, bali watu wake wote pia. Na hapa Yoeli anatumia ahadi za Isaya na Yeremia na Ezekieli kwamba Roho wa Mungu atakuja kubadilisha na kuwatia watu wake nguvu ili waweze kumpenda na kumfuata kikweli. Kisha Yoeli anazungumzia ahadi ya Mungu kwamba atakabiliana na wavamizi wanaoitishia Israeli. Na katika nzige hao waharibifu, Yoeli anaona ulingano na mataifa ya enzi yake yenye kiburi na ukatili yanayoangamiza na kukandamiza watu. Na kwa hivyo anazingatia ahadi za Isaya, Sefania na Ezekieli kuhusu siku ya Bwana ya baadaye, wakati Mungu atakapokabiliana na uovu miongoni mwa mataifa yote na kuyaangamiza kwa kuwageuzia vurugu zao wenyewe na kuleta haki itakayorekebisha makosa yote. Na hatimaye Yoeli anawasilisha taswira za urejesho wa nchi, na hapa anaona matumaini ya kufanywa upya kwa uumbaji wote. Anazingatia ahadi za Isaya, Ezekieli na Zekaria kwamba siku ya mwisho ya haki ya Mungu itafuatiwa na urejesho wa ulimwengu wote, Edeni mpya, mahali ambapo uwepo wa Mungu katika mji wa Yerusalemu utatiririka kama mto na kuufanya upya uumbaji wote. Na hivyo shairi la Yoeli linafikia mwisho na msamaha na rehema ya Mungu ikizindua uumbaji mpya kabisa. Kwa hivyo kitabu hiki kifupi cha Yoeli kinachunguza mawazo mazito kuhusu jinsi dhambi ya mwanadamu na kufeli kwake kunasababisha maafa makubwa katika ulimwengu wetu, kuhusu jinsi Mungu anavyotamani kuwaonyesha rehema yake wale watakaokubali dhambi zao na kuziungama, na kuhusu jinsi yote hayo yanavyotufanya tuwe na matumaini kwamba siku moja Mungu ataushinda uovu katika ulimwengu wetu na katika nafsi zetu pia, na kuleta uwepo wake uponyao ili kufanya mambo yote kuwa mapya. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Yoeli.